Mimi anasema inaonekana kama kwake hivi ameanza kuwekewa vikwazo vya kiaina ambavyo nataka kumuondosha, lakini alikuwa kimya kwa muda fulani. Wakati huo huo wale jamaa watatu kule wamekutana bana.
Wewe ndo story kubwa.
Ndo story ambayo kimataifa sasa hivi inaangaziwa sana huku bwana Putin jana niliona dege lake lile likitua kule. Wamekutana Xi Jinping bana, yuko pale Rais Putin na marais wengineo. Tupige hizi kukutana kwao, lakini ni kando ya Trump, kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba angekuwepo kwenye wale mabwana ambao wanakwenda kukutana kule.
Yes, kwanza ni mkutano mkubwa sana ambao unachukua nafasi kubwa sana kwenye jicho kubwa la kidiplomasia, kwa sababu tunapozungumzia Xi Jinping, kiongozi na rais wa taifa la China, tunapozungumzia Kim Jong Un, kiongozi mkorofi katika eneo la Asia, Korea Kaskazini, lakini tunapomzungumzia Rais Vladimir Putin tunajua kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa na misimamo na amekuwa akijaribu kuwapelekea sintofahamu kubwa katika nchi za magharibi.
Kim Jong Un.
Kwa hiyo ni mkutano ambao unaitwa Shanghai Cooperation, ambao ni mkutano maarufu ambao umekuwa ukifanyika kila mwaka, China ikiweza kuwakaribisha viongozi mbalimbali wa kimataifa na wa kidunia kwenda kuangalia maendeleo na kwenda kuangalia namna gani China ilivyoweza kupiga hatua zaidi katika masuala mbalimbali ya kidiplomasia, historia na masuala mbalimbali ya kiuchumi. Sasa hoja kubwa ni kukutana kwa viongozi watatu ambao tunajua ni viongozi ambao wameonekana kama wana utofauti na nchi za magharibi, kwa sababu hawa viongozi ukiwatazama katika mtazamo wa kimagharibi wanaonekana kama tunasema ni authoritarian, yani viongozi ambao wanatumia nguvu katika kuendesha nchi zao. Lakini hawa ni viongozi, kumbuka, wamekuwa hawapendi ule utaratibu wa kimagharibi ambao umekuwa ukiendeshwa na demokrasia na haki za binadamu. Kwa hawa wakina Xi Jinping, wakina Putin, wakina Kim Jong Un ni viongozi ambao wanataka kuja kutengeneza utaratibu mpya, utaratibu mwingine wa kimataifa, kwa sababu huu utaratibu ambao tunaishi nao sasa hivi unaamini kuna dhana mbili kubwa, demokrasia na haki za binadamu. Na haya mataifa ya magharibi wanatamani demokrasia, yani nchi zote kama wafuate demokrasia za kimagharibi, lakini hawa ukitazama wamekuwa wakijaribu kutengeneza heshima ya mataifa, kutengeneza uwiano sawa wa kiuchumi na wa kidiplomasia. Kama vile wana mipango mingi sana. Kwa mfano haya mataifa mawili na mataifa mengi ambayo yameenda kule yanaunda katika umoja wa BRICS. BRICS ni mmoja mkutano mkubwa sana wa nchi ambazo zilizokuwa kiuchumi. Sasa ukiangalia katika ule mkutano zaidi ya nchi 50 wameenda kule China, wamekutana.
Ndio wanakutana kule.
Sasa inatajwa kwamba ni kikao kikubwa zaidi.
Sasa kuna jamaa mmoja kwa moja ya kitu ambacho kama vuguvugu. Wanajadili nini? Bana, jamaa sema wanajadili nini?
Sasa unajua
Au wanajadili kutu nani?
kuna namna unaweza ukaotea kitu ambacho mafahali watatu wanakwenda kukifanya. Mimi kwa mara ya kwanza nawaita tishio kwa nchi za magharibi, licha ya nchi za magharibi kuwa tishio ndani ya miongo kadhaa iliyopita toka sisi tumezaliwa hapa duniani.
Okay.
Kwa mfano, chukua tu uzito wa Rais wa Korea Kaskazini wakati anapokea miili ya wanajeshi wake waliofariki Ukraine, takribani wanajeshi 600 kati ya 14,000 ambao waliwapeleka Ukraine.
Okay.
Sawa, yani ni kiongozi ambaye amechukua wanajeshi wake wa kulinda nchi yake, kapeleka kwa Putin kwenda kumsaidia.
Kwa Urusi. Yes.
Amerudishiwa maiti nyumbani kwake, akadondosha machozi. Unaambiwa Rais wa Korea Kaskazini hajawahi kuonekana na huzuni hata siku moja kwenye halaiki, lakini kwa mara ya kwanza mwamba amedondosha machozi, hususan wakati anapokea wale watoto wa wanajeshi waliofariki.
Ameonekana yule. Okay.
Sasa hawakufa kwa sababu walikuwa wanalinda mitambo ya nyuklia pale Korea Kaskazini, wala walikuwa wanalinda wananchi.
Korea Kaskazini.
Walikwenda kwa rafiki yake Putin. Huo ni umoja wa aina gani? Utamwambia nini Putin kuhusu Kim? Utamwambia nini? Sawa, mtu ambaye, kwa sababu unakumbuka katika hangaika hangaika yake na hii vita, Putin amekwenda mpaka magerezani akaenda kuchukua wafungwa. Bwana, kuna kupunguziwa kifungo, Nenda vitani. Tunafahamu mpaka Mtanzania alikuwa kule akafia vitani, si ndio bana? Sasa ninachokihisi hapa ni hawa watu wana bondi moja ya hatari sana.
Wanapokutana.
Na hii bondi siombei, lakini kama itakuja kutokea hiyo vita nyingine ya dunia itakuwa ya hatari zaidi, kwa sababu hapo kujaribu kuangalia karibia kila mmoja na jambo ambalo linakatazwa na nchi za magharibi, wana nuclear. Mtu kama China ukimfuatilia anapuliza na kung'ata, kwa sababu huku yupo lakini huku pia amejikita. Ukimwangalia sema hii vita mimi mwenyewe naomba aishe. Lakini ukimwona yuko na watu wamejifungia, wanajadili nini?
Vipi?
Wanataka kufanya nini? Kwa hiyo sasa hii bondi naona sasa imekwenda kuwa bondi yenyewe kweli kweli. Na kama Roman Empire iliyumba, siko hapa kutabiri kwamba ule ubeberu waki
Sawa sawa. Inaweza kawa.
unaenda kuanguka, lakini resistance kwa kweli ni kubwa. Kwa uzito wa vita, unajua mpaka ilipofika leo ilibidi tu tunajaribu kuzungumza mambo mengine sana.
Nimeona. Yeah. Lakini nimeona Putin anasema fresh sasa hivi. Anasema sasa hivi fresh, yani atakutana na Zelensky kukaa kwenye mazungumzo sasa hivi.
Ipo tayari kukaa kwenye mazungumzo.
Anasema tena sio ile ya kukaa na vile tu kila saa. Anasema sasa hivi uko tayari yani kukaa kuzungumza hivyo.
Wasiwasi wangu mimi sio mara ya kwanza.
Sasa sikashakutana na wakubwa wenzie kule ambao wanampa nguvu wale.
Lakini
Sio mara ya kwanza. Unajua ameshakutana na rais wa Marekani.
Trump.
Kashakutana na Trump.
Ndio.
Mpaka ashasema bwana nini? Na Trump kashakutana na Zelensky, kashamgombeza mpaka Ikulu. Mpaka mbeo juu kuvaa. Pale vita itakiwa ishie pale blaza.
Baada ya kukutana kule, sio?
Vita mimi niliona vita pale imeisha, lakini Zelensky akirudi Ukraine anazungumza mengine.
Na huyu huku naye.
Wakati anaendelea na negotiation bomb lishatua huko limeua watu.
Na ni kweli wakati wa negotiation.
Sasa mimi vita inabidi iishe ndo niseme vita imeisha. Kwa sababu sasa kuna eneo ukijaribu kuangalia mchungu, tumeyazoea haya maisha. Yaani tumezoea maisha ya vita na uchumi. Sasa hivi sisi angalia mafuta juzi yameshuka 2800 hapa Tanzania tunachekelea. Yaani
Mafuta yamekuwa.
Kuna kitu hapo sema amezungumza vizuri sana bwana Lupokela.
tumeshazoea vitu.
Nimependa hicho alivyofanya uchambuzi wake wa kimkakati. Naweza nikauita uchambuzi kwa mara ya kwanza. Uchambuzi wa kimkakati ambao amefanya Sam. Sawa? Kwa kitu sema amekiongea hapa kikubwa sana kwamba ushirikiano usiokuwa na shaka. Sawa? Kati ya viongozi wangapi? Viongozi watatu. Kwa maana kwamba Kim, Xi Jinping na Putin. Kwa sababu Sam unajua ni kwamba kwa mfano maslahi ambayo anayo Urusi Ukraine, sawa, ndio maslahi ambayo anayo China kwa Taiwan.
Of course.
Umeona? Yani China anaona Taiwan ni eneo lake la kihistoria na la kimkakati. The same kwa Urusi. Anaona Ukraine ni eneo lake la kihistoria na kimkakati. Sasa hatua zozote ambazo atachukua Urusi kwa Ukraine ndo ambazo anachukua China kwa Taiwan. Kwa sasa yes, kwa mfano South Korea wao wana huo kihistoria na North Korea ilikuwa ni nchi moja ikagawanywa kuna vita baridi, vitu kama hivyo hapo.
Hata South Korea.
Sasa Urusi amekuwa akipata msaada kwa marafiki zake na wana mkataba wa ushirikiano, amani na uvumilivu, kufa na kuzikana. Sawa? Na sasa hivi kuangalia kwa nini mkutano vile vile ni muhimu kwa Urusi, kwa sababu sasa hapa anaonyesha ile tunasema solidarity, yani ushiriki. Kwa nini mmenitenga nchi za magharibi, lakini mimi nina nchi nyingi zaidi ya 60 za mashariki ya mbali zinaniunga mkono.
Tena nyingine hazijajionyesha.
Hazionyesha moja kwa moja.
Na wasiwasi wangu ni kwamba kuna watu fulani fulani hapa katikati ambao sasa wanaweza kupata pa kupumulia. Unazungumzia watu kama Iran.
Yes.
Sasa unazungumzia watu katikati hapa hapo Mashariki ya Kati ambao
Hata sisi huko Afrika.
kuna sasa naona kwa sababu anaweza kusema I say hii issue ina nguvu, ngoja tuingie ili hata tukitangaziwa vikwazo tunajua tunakwenda kupumulia kupumulia.
Tuna sehemu ya kupumulia. Yes.
Pia sasa hilo inawezekana ni tatizo. Na kama umemfuatilia Trump sasa hivi kuna diplomasia moja kubwa sana anaicheza.
Sawa.
Utasikia kapiga simu China, utasikia kapiga simu na anataka mkutano na nani?
Yaani sio hivyo tu, jana ametoka hadharani kusema kwamba hayo mataifa matatu hayo yanamhujumu yeye Trump.
Na alikuwa anafuatilia.
Yaani sio kusema hivyo, yaani baada ya ile kuzushiwa jana anasemaje bwana Trump? China Urusi, sawa bwana, Korea hao ni mataifa ambayo yanamhujumu bwana Trump.
Weka nukta hapo hapo. Ni mataifa ambayo yanamhujumu bwana Trump.
Trump kwa mujibu wake yeye.
Sawa, na umeongea vizuri hiyo link. Ni kwamba sasa hivi dunia unajua inahama kama ukiifuatilia. Yaani sasa hivi dunia haiongozwi tena utaratibu wa kimagharibi peke yake. Sawa, kuna mataifa mengi sasa hivi yameinuka. Sasa ya mataifa kwa muda mrefu yanapinga utaratibu wa kimagharibi ambao umekuwa ukiambiwa nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Kwa mfano, kuna hizi ambazo zinaitwa taasisi za kimataifa, World Bank, IMF na taasisi nyingi ambazo zimekuwa zikitoa masharti ya kifedha, hata masharti ya kibiashara, hata kupeleka vikwazo kwa nchi za Kiafrika, nchi ambazo zinaendelea. Sasa hawa BRICS na hawa Urusi, China, nao sasa hivi wanatengeneza utaratibu wao mwingine. Sawa, eh? Kwa mfano, wana benki yao mpya inaitwa New Development Bank ambayo inakuja kucounter IMF na World Bank. Sawa? Zamani Sam ulikuwa unaona raha kwenda Marekani, si kwenda Texas, New York, lakini sasa hivi unatamani kwenda Shanghai.
Ni kweli.
Unatamani kwenda kwenye miji mikubwa ya China. Kwa hiyo kilichofanya sasa hivi mtu hata akiwaza kusafiri sio peke yake Marekani, anaweza kwenda China.
China.
Sasa hii inaonyesha kwamba namna gani dunia vile vile imehama. Lakini kuna historia inatajwa kwamba kila baada ya miaka 50, miaka 30 huwa kuna mataifa huwa yana rise na yana fall, yani yanaanguka na kuinuka. Umesema vizuri sana kwamba hakuna hata Roma nayo ilianguka. Unajua sasa hii hegemonic power ya kimagharibi kwa kweli wachambuzi wengi wa masuala ya diplomasia wanatazama kwamba ni kuanguka kwa utawala wa kimagharibi, na inawezekana vile vile miaka 200 kutokea sasa hii dunia itakuwa haiendeshwi na mtazamo wa magharibi.
Magharibi.
Na mataifa kwa mfano mashariki, Urusi, China, kutazama cha kwanza yamekuwa hayaamuliwi mataifa mengine nini cha kufanya. Wewe kama unaamini kuna demokrasia, amini. Kama unaamini kuna nini, wewe amini. Lakini hizi nchi za magharibi wamekuwa wakiwaamulia watu cha kufanya.
Of course.
Kwa unataka msaada wa kiuchumi, ruhusu mahusiano haya.
Ruhusu mahusiano haya.
Unataka mahusiano ya kiuchumi, hebu demokrasia yako iwe hivi. Umeona? Unataka mahusiano ya kiuchumi, okay, kuna vitu fulani ambazo zile value ambazo sio core value kwenye jamii yako unaziruhusu. Sasa hawa ukitazama watu wa mashariki, sawa, ambao utaratibu unaongozwa na Urusi, China hata India, wamekuwa sasa wakiucounter utaratibu wa kimagharibi. Sasa namna gani watakufanikiwa vile vile sana, namna gani hawa nchi za magharibi wanajipanga. Lakini ukiangalia sasa katika rasilimali, au akina Putin wana rasilimali nyingi sana. Uchumi wa dunia upo kwao.
Kwao.
Achana hizi pesa za makaratasi. Tunazungumza uchumi wa rasilimali, madini, unazungumzia madini, unazungumzia mafuta, unazungumzia gesi, vyakula, ngano, tazama.
Mafuta. Unazungumzia pia vyakula muhimu, unazungumzia ngano, unazungumzia production ambayo inahimili mahitaji ya dunia.
Unazungumzia, sikiza, unazungumza watu Sam. Watu wapo mashariki. Sawa, kwa sababu hawa ukichukua China na India peke yake, hawa wana takriban watu bilioni 3. Ulaya nzima na watu milioni 700. Yaani Ulaya nzima.
Sawa, tuondoke huko bana. Taarifa ziko nyingi sana. Bwana, tulianza kimataifa na moja jambo kubwa sasa hivi, mara hawa wanashutumiana mara Trump anaona wazee wanafanya mkutano kwa wasema sio kweli bwana, nyinyi mmeenda kunishtumu bwana na vitu kama hivyo, lakini yote kwa yote bila shaka umepata kitu hapo.
Morning Express.
Sasa bwana, kwingineko turejee zetu Dar es Salaam hapa Tanzania kiujumla. Pale Arusha polisi, jeshi la polisi mkoa wa Arusha linawashikilia mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ngarenaro anayefahamika kwa jina la Musa Luambano, ana umri wa miaka